Anzia jijini Arusha, Tanzania, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Lengai Ole Sabaya afikishwa mahakamani. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya amefikishwa mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha. Lengai Ole Sabaya anatarajiwa kupandishwa kizimbani akiwa na wenzake watatu baada ya kuhojiwa na TAKUKURU juu ya tuhuma kadhaa zinazomkabili. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Lengai Ole Sabaya afikishwa mahakamani. Na taarifa kutoka jijini Dodoma, mhandisi aondolewa wizarani kwa tuhuma za kusababisha hasara shilingi milioni 609. Mhandisi wa maji wakala wa maji vijijini RUWASA Albert Kijazi ametuhumiwa kuisababishia serikali hasara shilingi milioni 9 kwa kuruhusu mradi ambao maabara ilionyesha maji hayafai kwa matumizi ya binadamu. Waziri wa Maji Juma Aweso ameagiza mhandisi Kijazi kuondolewa kwenye mradi huo uliofanyika kijiji cha Mkoka wilaya ya Kongwa ambapo maji yana chumvi nyingi sana. Meneja wa RUWASA mkoani Dodoma Godfrey Mabae na meneja wilaya ya Kongwa Kaitaba Lugangira wametakiwa kujieleza kwa nini wasifukuzwe kazi kwa kuomba shilingi milioni 360 kukarabati mradi huo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mhandisi aondolewa wizarani kwa tuhuma za kusababisha hasara ya shilingi milioni 609. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, mbunge aomba mwongozo kuhusu ongezeko la mauaji ya wivu wa mapenzi. Mbunge wa viti maalum CCM Munde Tambwe ameomba mwongozo wa spika wa bunge akitaka chombo hicho cha kutunga sheria kujadili ongezeko la mauaji yanayosababishwa na wivu wa mapenzi. Ameomba mwongozo huo Juni 4, 2021 baada ya kipindi cha maswali na majibu akisema kuna ongezeko la mauaji wa wivu wa mapenzi siku za hivi karibuni, ikitokea mfano wa vifo vilivyotokea Ruvuma na Iringa. Amewataka wabunge kulaani mauaji ya aina hiyo akisema kumejengeka tabia wanaume kumpiga mwanamke kuwa kawaida katika jamii husababisha wanaume kuwaua wanawake kwa kipigo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mbunge aomba mwongozo kuhusu ongezeko la mauaji la wivu wa mapenzi. Na taarifa kutoka huko DRC Congo yakabiliwa na wimbi la tatu la COVID-19. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na wimbi la tatu la virusi vya korona. Huko Kinshasa imetajwa kuwa ni kitovu cha maambukizi. Kiwango cha chini cha chanjo, kitozingatia kanuni za usafi zinazopendekezwa zimetajwa kuwa sababu za ongezeko la kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa korona. DR Congo imeripoti maambukizi na vifo vichache ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika, lakini Jumatano hii ya Juni 2 mwaka 2021 maambukizi mapya yalikuwa ni 243 yaliyorekodiwa. Ni taarifa kutoka DR Congo yakabiliwa na wimbi la tatu la ugonjwa wa korona. Na taarifa kutoka WHO, kusuasua utoaji wa chanjo COVID-19 kutapelekea hospitali za Afrika kuelemewa. Shirika la Afya Duniani WHO limetahadharisha kuwa hospitali za Afrika ziko hatarini kuelemewa na wagonjwa wa virusi vya korona kutokana na zoezi la upelekaji wa utoaji chanjo kusuasua. Mkurugenzi wa WHO kanda ya Afrika Daktari Matshidiso Moeti amesema kipaumbele kwa sasa ni kupeleka chanjo barani humo, kwani majira ya baridi yanaweza kusambazwa virusi kwa kasi. Wagonjwa walioko Afrika ni asilimia 2.9. Katika wiki mbili zilizopita kumekuwa na ongezeko la maambukizi kwa asilimia 20 ikilinganishwa na awali. Hadi sasa ni asilimia 2 pekee katika watu wanaoishi Afrika waliopata walau dozi moja ya chanjo ya COVID-19. Ni taarifa kutoka WHO. Kusuasua utoaji chanjo ya COVID-19 kutapelekea hospitali za Afrika kuelemewa. Na taarifa kutoka Benki ya Dunia kusaidia nchi maskini kupata chanjo. Benki ya Dunia World Bank imesema inaisaidia nchi zinazoendelea katika zoezi zima la kupata na kutoa chanjo ya COVID-19, ikisisitiza hakuna atakayebaki salama hadi watu wote waipate. Pia WB itasaidia kuimarisha mfumo wa kuhakikisha utoaji chanjo kwa watu walioko katika athari zaidi ya kupata maambukizi. Ni taarifa kutoka Benki ya Dunia kusaidia nchi maskini kupata chanjo ya COVID-19. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Serikali yapiga marufuku uuzaji na ununuaji wa dawa kwenye vyombo vya usafiri. Mkurugenzi wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba Adam Fimbo amesema ni marufuku abiria kununua dawa hasa za kutibu magonjwa zinazouzwa kwenye vyombo vya usafiri. Endapo mnunuaji na muuzaji watakamatwa watachukuliwa hatua. Mkurugenzi huyo amesema kabla ya kutumia dawa inapaswa mtu kupata ushauri wa wataalamu wa afya pamoja na kufanya vipimo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Serikali yapiga marufuku uuzaji na ununuaji wa dawa kwenye vyombo vya usafiri. Na taarifa kutoka shirika la kazi duniani, mamilioni ya watu duniani kupoteza ajira kutokana na COVID-19. Shirika la kazi duniani ILO imesema mamilioni ya watu wamepoteza ajira zao huku kupunguziwa muda wa kufanya kazi kufuatia janga la virusi vya korona. Katika ripoti yake ya tathmini, shirika hilo limesema ikiwa janga halitaongezeka, soko la ajira litapaswa kuanza kurudi kwenye hali nzuri katika kipindi cha nusu ya pili ya mwaka. Hata hivyo, mwaka 2020 asilimia 8.8 ya saa za kufanya kazi kwa watu wengi zilipotea. Watu milioni 220 huenda wakakosa ajira mwaka 2021 na watu milioni 205 watakosa ajira mwaka 2022. Ni taarifa hii kutoka shirika la kazi duniani. Mamilioni ya watu duniani kupoteza ajira kutokana na COVID-19. Na katika michezo na burudani, winga wa Aston Villa Jack Grealish anukia kununuliwa na Manchester United. Mchezaji winga wa Aston Villa Jack Grealish anatarajiwa kununuliwa na klabu ya Manchester United chini ya kocha Ole Gunnar Solskjaer. Kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer japo amepata tiketi ya kwenda kucheza klabu bingwa barani Ulaya, yupo anahaa kutafuta wachezaji wanao viwango wanaoweza kukizi kuendana na michuano hiyo. Jack Grealish dili mwaka jana alishindwa kununuliwa na Manchester United kutokana na kupandishiwa bei kuwa juu. Kwa sasa kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer anaunda kikosi chake na macho yake yote yanaelekea kumchukua winga huyo ambaye ni captain wa timu ya Aston Villa, Mwingereza huyo Jack Grealish, huku na yeye akiwa na nia ya kwenda kucheza katika klabu ya Manchester United. Klabu ya Manchester United imemaliza ikiwa ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Uingereza EPL, ikimwacha bingwa akiwa ni Manchester City aliyoweza kubeba taji hilo la ligi kuu ya nchini Uingereza. Kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer tayari akiwa na kikosi chenye wachezaji kama vile Edinson Cavani, Bruno Fernandes, anataka muongeze Jack Grealish, winga huyo wa Aston Villa alionekana na uwezo mkubwa msimu wa mwaka 2020 2021. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.